Hatimaye Jacqueline Wolper na Kajala Masanja wamejoin pamoja. Hawa ni maex wa Harmonize, ni wanawake ambao pia hakuna ambaye alidhania kama one day watakuwa pamoja wakipiga story pamoja na kuvibe pamoja kama walichokifanya siku hii hapa ya leo. And of course pia yametokea mambo mengi sana. Bahati nzuri pia Jacqueline Wolper amejibu juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea night ya jana. Juma Lokole kwenye Instagram account yake aliposti kwamba hawa wanawake wanaogopana. Alisema hatimaye wamekutana lakini wanaogopana, hawakai pamoja. Ukitazama vizuri kuna clip ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jacqueline Wolper pamoja na Kajala Masanja walikuwa wakicheza mziki hivi, lakini kwa kuogopana hawataki kukaa pamoja. Kwa bahati nzuri, baada ya muda mchache sana, Juma Lokole kuliweka wazi hili kwamba jamani, wamekutana kwa mara ya kwanza lakini ni kama wanaogopana hivi. Jacqueline Wolper alikuja kuliweka wazi hili. Alimjibu Juma Lokole kwa kumDM Instagram na kumwelezea namna ambavyo wao hawaogopani na wanapendana kweli, na alieleza kwamba wamekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Hawa ni wanawake ambao wanafahamu vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize. Kuna jibu ambalo pia alilitoa Kajala Masanja. Hii habari nitakuja nayo hapa hapa Hot Chamber juu ya ushamba ambao amemfundisha Harmonize kwenye maisha yake mpaka sasa hivi. Yaani namna ambavyo amemkuta Harmonize na ushamba wake Bwana Chitoholi na kumsaidia baadhi ya mambo kuyajua, eti leo Hamo anajikuta mjuaji. Jacqueline Wolper pia ni moja kati ya maex wa Harmonize ambaye amewahi eleza moja kati ya ushamba mkubwa ambao alimkuta nao Harmonize, ambapo baada ya Harmonize kwenda bafuni kwa Jackie na kuikuta sabuni yakajua mafuta ya kupaka bwana, alipaka mwilini. Hiyo pia Jacqueline Wolper alilielezea na akasema, nilikufundisha mengi Harmonize, unapata wapi ujasiri wa kuniongelea hovyo? Yaani Jackie alisemaje? Anafahamu mambo mengi ya kipuuzi kwa Harmonize ila hajawahi kumweka wazi, tofauti na Harmonize ambapo amekuwa akitoa siri zao. Harmonize ni mtu ambaye kama utaachana naye ana muda mchache sana wa kuvumilia kuficha siri zenu, lakini baada ya muda mchache ataweka hadharani tu. Unakumbuka alichokifanya kwenye show yake Dodoma, ambapo aliamua kuelezea namna ambavyo Jacqueline Wolper alimpigia matukio, ushamba wa Jacqueline Wolper kwenye mapenzi na vitu vingine vingi tu, ambapo baadaye ilimpelekea pia Jackie kuja kuweka wazi kidogo tu at least ushamba wa Harmonize na namna ambavyo alimfundisha vitu vingi kwenye maisha yake. Wengi wakasema Harmonize anampenda sana Jackie na nadhani one day labda atarudi kwa upande wake. Baadaye Harmonize alijiingiza kwenye mahusiano na Kajala Masanja, rafiki yake Jacqueline Wolper. Hapa ukaribu wa Jackie na Kajala Masanja ukafutika kabisa. Wengi wakasema Kajala akamzunguka Wolper. Yaani kuna swali watu wengi pia huwa wanaulizana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna ulazima gani wa mimi kuachana na mwanaume wangu halafu wewe ukabaki na urafiki naye? Huwa mnaongea vitu gani? Hii ndio inapelekea pia baadhi ya watu kuwa na mahusiano na mabest friend wa marafiki zao. So hili pia lilimtokea Kajala Masanja pamoja na Jacqueline Wolper, ikapelekea urafiki wao kuharibika kabisa. Na hii ndio sababu ambayo ilipelekea watu wengi kuhoji pia kwamba haitatokea Jacqueline Wolper na Kajala Masanja kuwa na urafiki tena kwa hiki ambacho wao wamekifanya. Wameshare mwanaume mmoja, lakini ni kama Jacqueline Wolper amezungukwa na Kajala Masanja. Unajua ni kitu gani ambacho huwa kinakuja kichwani kwa watu? Ni rahisi sana. Unapokuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ameachana na rafiki yako au mwanamke ambaye ameachana na rafiki yako, ni kama ulikuwa unampenda since wao wapo kwenye mahusiano, ila ulikuwa hujui upite wapi. Yaani baadaye mtu anajiuliza kwamba do, kumbe huyu hata kama ingetokea nimemtuma nyumbani kwangu akamkuta shemeji yake, basi lingetokea jambo lolote. Kumbe walikuwa wakipendana toka kitambo. So hii ndio sababu ambayo ilipelekea watu wengi kuamini kwamba Jackie na Kajala hawatokuja kuongea tena kwa hiki ambacho amekifanya Kajala Masanja. Hayo ni mambo mengi ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha, ila leo kwa mara kwanza wamejoin pamoja na wakiwa pamoja wanaburudika, hawana baya. Kuna picha pia ambayo ameishare Jacqueline Wolper baada ya story kuwa nyingi kwamba wanaogopana, wakiwa wameketi meza moja, wanaburudika, wanafurahia maisha. Anamuonesha Juma Lokole kwamba sisi tuko poa kabisa Juma, hayo unayoongea wewe si ya kweli. Ni furaha iliyoje pia kwa hiki ambacho wao wameamua kukifanya, kwa sababu wengi pia tunapenda kuona wakiwa pamoja wanafurahia maisha na vitu vinaenda poa pia kwa upande wao. Na tamani kukupitisha kwenye majibu ya Jacqueline Wolper ambayo ameyatoa baada ya Juma Lokole kusema Mbona wanaogopana hawakai pamoja? Hizi ni chati za Juma Lokole pamoja na Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper amemDM Juma Lokole na kumwambia hatuwezi ogopana, sisi tunapendana sana, we ni rafiki yangu huyo, miaka 4 pika pakua, siwezi mchukia wala yeye hawezi nichukia baby. Hapa alikuwa anamwambia Juma Lokole baby. Hawa anasema sisi ni marafiki miaka 4 hivi. Juma Lokole amemjibu nawapenda sana sana. Hapa amesema nimefurahi kupata hii text kutoka kwa Jacqueline Wolper baada ya Jack kumDM Juma Lokole na kumwambia hatuwezi kuogopana, tunapendana sana, miaka 4 tumeishi pika pakua bana. Mambo ya Harmonize tumeacha kando. Umejua urafiki wao ulivyo mkubwa eh? Miaka 4 wameishi pika pakua. Mimi naitwa Sam, naitwa Hot Chamber. Hongera zenu Jacqueline Wolper pamoja na Kajala.